Tena kwenye ofisi za Baraza la Michezo la Taifa zilizopo hapa Benjamin Mkapa mchana wa leo. Tumewaita kuzungumza mambo mawili matatu, hususan yaliyotokea na yanayoendelea kutokea katika miezi ya karibuni. Watu wengi hudhani kwamba serikali huwa inajitokeza pale tu panapokuwa na mafanikio, baadhi ya watu hususan kwenye sekta ya michezo, na niliona hiyo sana wakati Serengeti Boys ilipofika fainali kule na Mheshimiwa Rais kutoa ndege na tukajoin na wabunge tukaenda kule. Watu wengi walisema kwamba oh, timu ya taifa mbona hamkushughulikia toka mwanzo? Wasichokijua, na ndicho ambacho leo nilitaka tulizungumzie, kwamba ile timu kwenda kule, pamoja na jitihada za TFF ambao tunawapongeza sana, lakini kuna mkono mkubwa wa serikali iligharamikia maandalizi na safari yenyewe including allowances, na ndo mfumo ya kidunia. Sasa timu kwenda, timu ya wabunge nayo kuungana nayo ni sehemu ya kuongeza hamasa na si dhambi. Wenzetu wote duniani hufanya hivyo. Juzi nilikuwa naangalia hapa Norway, ule mchezo waliotolewa na robo finali na England hii World Cup. Moja ya ahadi ya kiongozi mkuu wa taifa lile, kwa maana ya ile utawala wa kifalme, alisema timu ikifika nusu fainali atakwenda kuwapa support. Yule prince wa Saudi Arabia aliahidi timu ya nchi yake ikifuzu kwenda second round atakwenda. Hata club zetu hizi zikifika hatua fulani, unaona support inazidi inazidi kutoka serikalini, kutoka kwa wao wenyewe viongozi wao. Ni mfumo wa kidunia, wala si dhambi. Lakini pia tofauti, sisi tunagharamia serikali, kwa maana serikali inagharamia. Leo timu yetu ya riadha, ngumi, judo, kuogelea ipo Glasgow kwenye Commonwealth. Kila kitu, maandalizi yote imefanya serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia, yote kuanzia gharama za tiketi, posho, mavazi, lakini nobody knows. Kwa hiyo timu hapa ikishinda medali, serikali ikiwapongeza, watu wanadhani serikali imedandia, imewekeza hela. Na tunafanya vizuri. Bondia wetu mmoja ameshafuzu kwa second round. Kuna rekodi ya taifa iliyokaa ya mita 200 imeshavunjwa, imekaa zaidi ya miaka 47. Lakini kwa sababu hatuna utamaduni wa kuandika hayo, tutakuja kulaumu tu siku serikali ikienda kuongeza nguvu. Yaani labda waziri asema ngoja niende nikaongeze nguvu kwenye Commonwealth, au baraza likaongeze nguvu. Serikali imedandia baada ya kuona hapana, nani anagharamikia hizi timu? Yaani ukiona kwamba kuna serikali inatoa pongezi, inasema, ina support, tayari ishawekeza kuanzia gharama sio tu za kwenda kule kushiriki, lakini mpaka za mazoezi.
Tulikuwa na Davis Cup hapa Brazzaville Congo ya tennis. Kila kitu imefanya serikali, gharama zote, hakuna mtu aliye kuandika. Na kuna mashindano mengine yanafanyika Cote d'Ivoire mwezi ujao ya tennis ya wanawake, serikali inagharamikia kila kitu including preparation za kwenda huko. Leo timu yetu ya taifa ya wanawake iliyopo Morocco, Twiga Stars, ikiingia mfano robo finali, na Mungu inshallah atasaidia, itaingia au nusu au ikaenda kubeba kikombe, serikali ikionekana pale, au ilikuwa wapi siku zote? Kwa nani alioipeleka ile timu kule? Nani anagharimikia kule? Sasa iwe dhambi kwamba hii serikali hii iingie gharama ya kusafirisha timu, posho zao na kila kitu, lakini timu ikifanikiwa labda kwenda robo finali, ikionyesha kwamba inaendelea kuunga mkono kwa kuendelea kupeleka hamasa na kwa support, ni dhambi. Nataka niiweke vizuri. Nchi hizi zetu zinazoitwa zinazoendelea ambazo zimefanya vizuri kwenye sekta ya michezo ni zile ambazo kiongozi mkuu wa nchi awe na hiyo political will, utashi wa kisiasa kwenye hiyo sekta, hususan hii ya michezo. Tumeona, tuwe mfano mataifa mengi tu, mataifa unaosikia yanafanya vizuri kwenye sports. Wakati ule miaka ya nyuma, Daniel Arap Moi, Mungu amrahamu, rais wa Kenya, alikuwa anapenda sana sports, aliwekeza sana kwenye riadha. Ndio haya matunda mpaka leo Kenya wakija mpaka kwenye NBC Marathon wanachukua namba 1 mpaka 5. Na miaka ile Kenya ilikuwa ishikiki. Waliandaa mpaka All African Games mwaka 1987. Ni political will ya kiongozi mkuu wa nchi. 1996 ilibaki kidogo waandae AFCON tena peke yao. Kulikuwa na political will ya kiongozi mkuu wa nchi, anaelekeza pesa hizi ziende kugharamikia timu ya riadha, timu ya swimming. Wakishinda wale medali au wakifanya vizuri, wakiitwa na Ikulu au serikali kwa sababu naenda kuongeza nguvu, serikali ilikuwa wapi siku zote? Nani kawaambia? Mnajua nyinyi kwamba timu ya taifa hizi inacheza huko Commonwealth? Mnajua timu iliyoko kule Morocco imegharamikiwa na serikali? Kuandaa mashindano kwa mfano kama AFCON ni lazima kuwe na political will ya rais. Bila kufanya hivyo utapiga mark time. Kama usema bwana, hizi pesa hizi tunazopeleka timu ya taifa Glasgow au timu ya long tennis Congo Brazzaville, hizo zitoeni hapo, kanueni mbolea, au kuna kipande cha barabara kakimalizieni cha Mtoni kwa Azizi Ali. Angeweza kusema yeye ni namba moja kwenye nchi, anaelekeza pesa ziende kwenye sekta ya michezo, lakini akielekeza au serikali ikiamua sasa itoe ndege kwenda kusupport, kwa mfano kesho kutwa Twiga Stars kesho wanacheza na Burkina Faso, wakishinda maana yake advantage kubwa kwenda robo finali. Waziri akatoka akawapongeza na akasema tutakwenda kuongeza hamasa, mlikuwa wapi siku zote? Sasa tulikuwa wapi? Kwani ya maandalizi kafanya nani? Yaani tulikuwa wapi? Hiyo serikali ilikuwa wapi? Kwani nani kawapeleka kule Morocco? Kuna mtu katoa pesa zake mfukoni kwake kasema bwana hizi hapa. Serikali hii.
Hatutaki lugha ya mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Serikali inatimiza wajibu wake. Kwa hiyo inapofanya mambo mengine kwa ukubwa wake, ndio dunia, yani ndio mifumo ya kidunia. Ukifanikiwa kufuzu hapa, support inaongezeka, support inaongezeka. Ndio team, hata timu zetu Yanga, Simba, mnaona support wakifika mbali zaidi. Serikali ishatoa ndege kwa club hizi. Kwa nini hawakutoa mbona raundi ya kwanza? Lakini wamefika hapa kwenye level ya final, si utoe ndege hapa.